Ya uwepo wa taa, maana yake ni kwamba hata wafanyabiashara vibanda vyao vinakuwa viko salama kwa kiwango kikubwa, hata walinzi hawapati changamoto kubwa. Kwa sisi, mimi kwa niaba ya wananchi wa Mkwajuni tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaishukuru sana serikali, na kipekee tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Songwe Mheshimiwa Philip Mdugo kwa namna ambavyo tumeendelea kuwa naye karibu kama wananchi wa Mkwajuni na kwa namna ambavyo ameendelea kutusemea.
Kama alivyosema diwani wa kata husika, miaka michache iliyopita hiki kilikuwa ni kijiji cha Mkwajuni. 2015 wilaya hii iliasisiwa rasmi na baraza la kwanza likaundwa tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2016. Lakini leo ukifika hapa huwezi ukaamini kwamba kilikuwa ni kijiji kutokana na hali ya maendeleo inavyokuja kwa kasi. Kwa kweli tunaomba tuishukuru serikali iliyo madarakani leo ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Fedha tunazoletewa haijawahi kufananishwa na awamu zote zilizopita. Mungu amjalie sana afya mama. Tunaomba tukushukuru wewe kama mwakilishi wake, tumshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, lakini kipekee sana tumshukuru Mheshimiwa mbunge. Lami hii mkuu wa mkoa unaoiona, asilimia kubwa ni fedha za mfuko wa jimbo wanazopewa wabunge milioni 500. Mheshimiwa alikuja akaniambia, mwenyekiti, hizi milioni 500 naomba nikushauri, ushauri na madiwani wenzio, tusizigawanye kupeleka huko vijijini, tuzilete Mkwajuni tutengeneze lami ili mji wetu walau uanze kuwa na hadhi ya kimji. Leo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wewe mwenyewe ni shahidi, huu mji kutoka kwenye kijiji leo tunakanyaga lami na leo tunazindua mataa ya barabarani, ni maajabu ya dunia.
Ni wazi kabisa kwamba fedha hizi tunapewaga wabunge milioni 500 kila mwaka wa fedha. Mimi nilikaa na mwenyekiti wangu wa halmashauri na mkurugenzi pamoja na madiwani, nikawashawishi kwamba Mheshimiwa Ummy Mwalimu alipokuwa waziri wa TAMISEMI alisema angalau wabunge mfanye jambo la kuonekana, sababu unaweza ukapeleka fedha sehemu zingine zisionekane. Mimi nikaamua kuweza kustiki hapa kwenye makao makuu ya wilaya kwa sababu wilaya yangu ni changa. Wilaya yangu kama unavyosema ilikuwa ni kijiji kidogo. Tukaona tuanze kuboresha mji huu, tuanze kuweka lami na kuja kuanza kuweka taa. Kwa zile milioni 500 mimi nimeanza, hii ni awamu ya tatu. Na awamu hii ya nne tunaokwenda nimepata tena kilomita 2. Tutaanza Julai mosi, tuanze tena kuweka kilomita 2 katika mji huu. Mji wa Mkwajuni tumeuita ni Dar es Salaam ndogo sababu unakuwa kwa kasi kubwa sana. Toka nimekuwa mbunge mwaka huu ni wa 14, mji unakuwa kwa kasi kubwa sana. Hapa pana biashara ya madini, pana biashara ya ufuta, pana biashara ya mazao, ya mifugo na samaki na kilimo. Kwa hiyo mji unakuwa haraka sana. Na mimi napata fahari kubwa sana kuwa mbunge kwa kipindi hiki ambacho mji huu umekuwa sana. Lakini kwa namna pekee, kwa kuwa ndio tunaanza, nimshukuru sana mkuu wetu wa wilaya, namna ambavyo anashirikiana si viongozi wa kisiasa kuendesha wilaya na kuendesha jimbo. Ndugu yetu anafanya kazi kubwa sana na ni mtu wa ushirikiano mkubwa sana. Huyu bwana si mlimtoa wapi, mheshimiwa mkuu wa mkoa?
Maendeleo ni hatua. Hamna maendeleo yanayotokea tu yanayoshuka kwa miujiza. Maendeleo ni hatua. Mimi nimekuja hapa mwaka 2011 wakati wa sensa, nikazunguka wilaya nzima hii kata kwa kata. Nimekuja 2013 na mzee mbunge wenu tukashuka naye kule bondeni kwao kule, sijui ndio Udinde, sijui wapi huko. Ukiona unaona huko mjini. Hata nilipokuwa nashuka nilikuwa namwambia mtu mmoja niko kijijini, lakini nilivyoshuka nikasema hivi, hapa kijijini mjini, mbona nimekosea? Alafu mbunge hajanikosoa kwamba mbona unaita kwetu kijijini. Kwa kweli hongereni, kuna mabadiliko makubwa sana. Wakati ule kulikuwa hamna hata robo mita ya lami, lakini leo mambo yanaonekana, na kama mlivyosikia mwaka huu tena zitawekwa kilomita 2, na hizo kilomita 2 sasa muwe mnaziweka huku mkiwa mnaunganisha na taa moja kwa moja, sio tuanze kupita gizani tena. Kwa hiyo hayo ndio maendeleo. Mimi niwahakikishie, tumepewa dhamana ya kusimamia shughuli za serikali kwenye mkoa huu. Mimi ndio mwakilishi wa rais. Kwa hiyo tukiacha mambo yakae kienyeji, maana yake mimi nitakuwa nimeshindwa kuongoza timu kuleta matokeo. Kazi yangu ni kukaa sawasawa, kutoa ushirikiano kwa wenzangu chini, ili kila mmoja atimize wajibu wa kuwahudumia wananchi. Tuna wajibu wa kuwahudumia wananchi, sio wajibu wa lele mama. Ni wajibu mzito, ni wajibu unaotutaka tukae sawasawa. Na wananchi mjue kabisa kwamba tuna hiyo dhamana, wala hatuoni aibu kuisemea na kuisimamia na kuitekeleza. Tupo sawasawa, na kama mna lolote, sisi tupo kwa ajili ya hiyo. Nipongeze wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA kwa kufanya uamuzi mzuri Wa kushirikiana na wilaya kwa kuanza na mkuu wa wilaya, mheshimiwa mbunge, mwenyekiti wa halmashauri pamoja na council kupitia mkurugenzi, kuona kwa umuhimu wa kuweka taa za barabarani kwenye kila njia iliyowekwa lami. Huku ndio kupendezesha na kuufanya uitwe mji sasa badala ya kijiji. Hongereni sana. Lakini pia nikupongeze mheshimiwa mbunge kwa busara ulioichukua ya kutotawanya zile milioni 500 ambazo unapewa kwa ajili ya shughuli za jimbo za miundombinu na kufanya uamuzi wa kuziweka mahali ili zilete matokeo. Nimeenda kwenye wilaya moja, mbunge mmoja alipopewa milioni 500 akakaa na madiwani, madiwani wako 20. Wakaambiana, bwana, sasa kila diwani na mimi ni ifike kidogo kwangu. Wakagawana shilingi milioni 50 50 kila mbunge, kila diwani. Sasa mwingine kwake kunahitajika milioni 80 ajenge kivuko daraja. Mwingine anahitaji shilingi milioni 300 ili amalize mradi. Mkipeleka milioni 50 50 mnafanya miaka mingapi? Kumbe basi mkiweka malengo mkapeleka fedha eneo moja mtaona matokeo ya ile fedha. Hongera sana mheshimiwa mbunge. Angeweza kusema ngoja nipeleke pale kijijini nilikozaliwa, lakini akasema tuanze kufanya tuwe na center ambayo inafanana na hadhi ya eneo la kwetu. Hapa mnalima ufuta mwingi, uongo ukweli? Hapa mnalima mahindi mengi, uongo ukweli? Hapa mnalima tumbaku, uongo ukweli? Lakini hapa mnalima dhahabu, uongo ukweli? Hamlimi dhahabu? Zipo. Sasa kama mnalima yote hayo na baadaye mnalima na samaki kule ziwani, mnalima ng'ombe wa kutosha pamoja na mbuzi, kuku na wale wengine, ili mfanane na shughuli nyingi kubwa za maendeleo mnazojiletea na kujifanyia, ni lazima muwe na senta inayofanana na hadhi hiyo. Lakini niseme hizi taa sio urembo, hizi taa zibadilishe pia maisha yetu. Sasa hivi mtu akija hapa saa 8 usiku basi apate huduma hata ya chai, apate huduma ya nini? Ya chakula. Sio anafika saa 8 usiku tuna taa inawaka na wewe mlango umefunga umelala ndani. Tunataka tuone mabadiliko yanayoendana na huduma hizi zinazotengenezwa. Wengine anatoka huko, wengine wanatoka Itigi, wanasema ngoja nipite hapa niende Ziwa Rukwa. Wengine anatoka Kitunda, ukitokea Sikonge pamoja na Tabora, wanapita hapa, anasema ngoja nipite Ziwa Rukwa nikachukue mpunga. Lakini kuna watu wanatoka huko kuchukua mpunga, wanapita hapa kwenda sehemu nyingine, na wengi wanapenda kusafiri usiku. Wakifika hapa wakute pamechangamka na pako hai. Na nyinyi watu wa mapato mkiona na wao wanakesha, na nyinyi kesheni ili muwe pamoja mkihudumiana, kila mmoja akijichongea line, si ndio mambo yanavyoenda? Kwa hiyo hilo ndio la muhimu.